Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Kishki TV, katika kipindi chetu pendwa cha Ijue Qur'aan. Leo kipindi chetu kitahusisha makharij al-huruf kama tulivyoanza, lakini tulianza na makhraju al-awwal katika makharij al-amma al-jawf. Sasa baada ya kuona herufi zetu zile tatu zinatoka hapo kinywani ambazo ni hurufu al-maddiya kama tulivyozieleza, na makhraji yake ni si muhaqqaq bali ni makhrajun muqaddarun. Sasa leo insha Allah, baada ya al-jawf na herufi zake tatu, tunayo makhraju thani min makharij al-amma, min al-makharij al-amma al-halqu. Al-halqu ni tokeo miongoni mwa matokeo yetu makuu, na hii imekusanya matokeo matatu. Lilhalqi thalathu makharij, koo lina matokeo matatu. Lina matokeo matatu. La kwanza aqsa alhalqi, na hapa tunapata herufi mbili, hamza na ha. Mbili, wasatu alhalqi, na hapa tunapata herufi mbili. Lakini tatu tuna adna alhalq, ambapo tuna herufi pia mbili, tuna ghain lakini pia tuna kha. Ndugu mtazamaji na ndugu msomaji wa tajwidi au ahkam alquran alkarim unayotufuatilia katika kipindi chetu pendwa cha Ijue Qur'aan, tuko na namba mbili katika makhariju alhuruf, hususan katika makhariji yetu al-amma, hasa hasa hayo matokeo makuu. Tuko tokeo letu la pili ambalo ni alhalqu. Alhalqu tunamaanisha koo. Alhalqu koo. Kwa hiyo kuna herufi zinazotoka kooni. Herufi zinazotoka kooni ziko sita, na koo limegawanywa sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni ya chini, sehemu ya pili ni ya kati, na sehemu ya tatu ni ya juu, ambako kule karibu na wasatul halq, alfam. Kwa hiyo sasa herufi ambazo zimegawanywa katika hilo koo, ambazo kama tumesema kwa idadi ziko sita, kama zifuatavyo. Moja kwa moja tulisema lilhalqi thalathatu makharij, koo lina matokeo matatu. Tokeo la kwanza aqsa alhalq, chini kule ya koo, kwa tafsiri chini ya koo, lakini naamini kwa maana tafsiri ya aqsa si kwa maana ya chini. Aqsa ni mbali, bimaana abad, lakini tunafasiri kwa kuelewana. Tukisema chini ya koo haraka zaidi mtu atasema ni huku. Kwa Kuliko ukisema mbali ya koo wapi, kueleweka ni itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo tunachukua tafsiri ya kuelewana chini ya koo, kwa maana kutoka hapa kooni huku chini yake ndio tunasema aqsal halq, chini ya koo. Na hapo chini ya koo zinatoka herufi hizi mbili. Herufi ya kwanza ni hamza. Herufi ya kwanza hamza. Lakini hii herufi ina tofauti kidogo na herufi nyingine zote za Kiarabu. Herufi hii inatamkwa hamza, haina uhusiano na matamshi wakati wa kusoma. Kwa maana wakati wa kuitaja tunaitaja kama jina lake hamza, lakini wakati wa kusoma tunaitamka a, i, u na sio ha kama inavyoanza hamza. Lakini herufi zilizobaki zote unavyoanza ndivyo utakavyokuja kuitamka herufi hiyo. Kwa maana mwanzo wa kuitaja herufi ndio mwanzo wa kuisoma herufi hiyo. Tofauti ni hamza peke yake. Unaitaja kwa hau lakini inatamkwa a. Herufi ya pili ni hau, kama unavyoanza kuitamka ndivyo itakavyokuja somwa. Hau itatamkwa ha, hi, hu. Kwa hiyo hapo tuwe macho kidogo. Matamshi ya hamza tofauti na vile utakavyoitamka wakati unaitaja kama jina lake. Hamza tunaitaja hamza kwa kuanza na ha, lakini tukiitamka inakuwa kavu a, wakati huo sasa tunasoma. Kwa hiyo hamza tunapoipa fatha tunatamka a, tukiipa kasra tunasoma i, tukiipa dhamma tutasoma u, kwa sababu inatoka kule chini aqsal halqi, a chini kule, kama unavyoona koo langu, a, i, u, na isikike hivyo, kwa sababu tutakuja kusoma zile sifatul huruf, tutakuja kuona kwamba inahitaji matamshi ya aina hiyo, na tutaipa jina lake wakati huo tutakapofika insha Allah. Kwa tayari na mfuatiliaji, tutakuja kuona sifatu al-hurufi zinavyoendana na hizi herufi, hata inavyoendana katika kipimo hichi cha makhraji al-harf na hiyo sifatul harf, tutakuja kuona uwiano ulivyokuwa sawa. Kwa hiyo hau tukiipatia fatha tutatamka ha ha, tukiipatia kasra tutasoma hi hi, na tukiipa dhamma tutasoma hu hu. Kwa hiyo hata kinywa chako kitakuwa kimetengeza ile niita dhammu shafatain, kwa sababu imekutana na haraka inayoitwa dhamma, itakuwa hu. Ile mifuniko ya kinywa itachongoa kama vile mdomo wa chupa na kutamka hu, lakini ukitamka kwa fatha itakuwa kama vile unacheka ha, na kasra hi, ndivyo hivyo hivyo. Lakini cha kushika wapi inatoka? Inatoka aqsal halq, kule chini ya koo ha, lakini hamza a. Pale inapotoka hau ndipo inapotoka hamza. Tofauti yao ni sifa. Huyu ana sifa nyingine ambayo tutakuja kuziona, na huyu na hamza pia ana sifa tofauti na hau. Kwa tofauti yao ni sifa, lakini wanapotoka ni sehemu moja. Waarabu wanasema hawa ittahada al-makhraj, lakini wakhtalafa as-sifa, wametofautiana kwenye sifa, lakini matokeo ni mamoja, ha na a. Kwa tumeona hamza na hau, lakini ikiwa na fatha ha, na huyu hamza ikiwa na fatha a. Tofauti kubwa inayotokea hasa kwa wasomaji wetu wa Qur'ani wakati tukiwa katika mashindano, unahisi kwamba huyu kafaulu namna alivyosoma bila kukosea, hakuna jaji aliyemgongea, lakini huyu mwingine kagongewa. Kwa mfano, mtu anasoma alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdu, lakini mwingine anasoma alhamdulillahi rabbil alamin mpaka mwisho. Hasa huyu aliyesema alhamdulillahi rabbil alamin akasahau kusema arrahmanir rahim, akaingia maliki yaumiddin, akagongewa, akakumbuka akasema arrahmanir rahim, Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lakini yule ya kwanza akasema Arrahmani Rrahim, Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Huyu hajakosea mpaka mwisho. Huyu anaweza kupigiwa makofi na watu wanaosikiliza au na wale ambao hawaelewi wakahisi kwamba amehifadhi vizuri, hana shida. Kumbe huyu ana shida kubwa, kwa sababu hamza ameitoa katika mazingira ya tashil au ishal na sio musahala. Hii ni hamza inatakiwa itoke a ikiwa kavu. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa. Huyu aliyekosea katamka vizuri, lakini alisahau. Aliporudia akaweza, au alipokosolewa au kugongewa, aliweza kusoma vizuri mpaka mwisho. Anakosa moja, lakini yule kule ana makosa kama matano au 10, kwa sababu ile hamza haitamki vizuri, anaitamka a a a. Na ukisema alhamdu umeharibu, unatakiwa useme alhamdu. Wewe ndio utakuwa na tafsiri sahihi ya Qur'ani, na huyu mwingine hatakuwa na tafsiri kwa sababu haitambuliki hiyo ni herufi gani. Kwa hiyo ndugu msomaji, ndugu mfuatiliaji wa kipindi chako pendwa cha Ijue Qur'ani, hakikisha tunakuwa pamoja na namna gani tunaitamka herufi ili tuende sawa na usomaji wa Qur'ani tukufu. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, twende break kidogo, insha Allah tutayakamilisha kipindi chetu baada ya mapumziko mafupi. Salamu alaikum. Naam, baada ya mapumziko mafupi tunaingia katika herufi yetu ya tatu, lakini katika kigawanyo chetu cha pili. Kama tulivyoona, cha kwanza kimetutengenezea herufi mbili, hamza na hau. Kifungu cha pili au kigawanyo cha pili cha tokeo kuu ambalo ni alhalq, tumepata herufi mbili, ya kwanza ain, ya pili ha. Kuwa macho hapa msikilizaji na mtazamaji, tunaposema ain hapa, ain kuna utofauti mkubwa na mazoea na yule ambaye amekwenda shule. Herufi ain ukiangalia kwa sura ya kawaida unaweza kusema herufi nyepesi mno, lakini ni herufi nzito, bali wanayoitamka hutamka sehemu si sahihi, huitoa katika sehemu ambayo baina ya khaishum na alhalq, uchanganya maeneo hayo na utamka ain. Ukisema ain, haya si matokeo sahihi ya herufi hii. Herufi hii inatoka wasatul halqi kama tulivyoandika hapo. Wasatul halq zinatoka herufi mbili, ainun na haun. Kwa hiyo ain inapotoka hakuna uhusiano na khaishum, hakuna uhusiano na pua. Kwa hiyo wengi wao hutamka ain, wanaihusianisha na khaishum au ile tundu ya pua, na hiyo sio sawa, si sahihi kabisa. Itamkwe a a a, ambapo hata ukifumba hapa kwenye pua itoke a a na sio a. Ukifumba ule matamshi wanayotamka wale ambao bado hajapata mwongozo wa walimu usema ain, lakini ukiziba itakuwa ain a a, manake inakuwa unazuia, na hiyo inaitwa taq'ir. Na taq'ir yoyote hairuhusiwi katika matamshi sahihi ya herufi. Kwa hiyo hapa tunatakiwa tuseme a a, inatoka hapa katika safhatul lisan kwa kwenda kinywani, na sio ikapitia kwenye ile tundu ikaja katika khaishum kuja puani. Hapana, ukisema a, hiyo ni taq'ir. Wanachuoni wanakataza matamshi ya aina hiyo, kwa maana kupoteza sifa, lakini pia uhalisia wa matamshi ya herufi, lakini unakuja kupoteza tafsiri ya Qur'ani tukufu, na hiyo si sawa. Kwa hiyo tunatakiwa tutamke a na si a.
Sema a, tayari umeleta takair na uharibifu wa Qur'an. Kwa hiyo tuko na ainun. Tunapotia fatha tunasema a, tukitia kasra i, na tukitia dhamma tunasoma u. Hiyo ndiyo herufi ain. Lakini tuna herufi namba mbili ambayo haun. Haun ni upepo ambao uliopasiwa au umepigwa pasi au umebanwa vizuri pale katika koo, katikati ya koo, usiochanganyika na herufi ghain, usiochanganyika na herufi kha, wala usiochanganyika na herufi hau. Ha ni upepo uliojiachia moja kwa moja ha. Lakini hii hapa lazima una pass, unaibana kidogo ile koo, alafu unaachia furja ya sira ili iweze kupita herufi hiyo kwa wepesi, ambayo inaitwa haun. Inavuma kama mfano vile bata anavyotembea au anavyotoa sauti, au mfano wa nyoka vile anavyopumua. Haun, haun. Ile sauti unayosikia ile ha, ha, ile ni fatha yenyewe. Hii haina sauti vumishi, kwa maana ina sifa yake ambayo insha Allah tutakuja kuisoma hapo mbele. Si vyema nikaitaja leo wakati sifa zake zinakuja karibun. Kwa hiyo ha ikiwa na fatha tunatamka ha, ikiwa na kasra hi, ikiwa na dhamma hu, inatoka pale katikati ya koo. Na hizi herufi insha Allah tukishamaliza kuzitaja mpaka hapa, tutaanza kwenda kupima tulijuaje inatoka kooni. Kwanza tunatoa matamshi yale ya wazi, na hupaswi kuburuza herufi hizi ukasema a a. Ukiwa unaburuza unatengeneza herufi zaidi ya mbili. Unachotakiwa wewe ni kukatisha tu, kwa sababu ukiitamka inakuwa na sauti fupi, na ndio maana hizi harakati tunaziita harakati bimaana aswatun qasira. Tunasema a, ha kwa ufupi tu, i, u, hi, hu. Hivyo ndio inavyotamkwa, na sio a, i, u, la, wala ile matamshi sahihi tunasema a, i, u. Usiburuze a, i, u, la, katisha kama ilivyo sautun qasir, a, i, u, na ile fat na hau, ha, hi, hu. Unapoburuza unatengeneza herufi nyingi, ya kwanza na sukuni, ya pili ndio itakuja kuwa na haraka. Lakini tuna herufi zetu mbili katika kifungu chetu cha tatu katika min aqsami au min aiwa min aqsami makhariji alhalq, kama tulivyosema alhaqu lilhalqi thalathu makharij. Katika vifungu vyetu vya matokeo kuhusu koo tulisema viko vitatu. Cha tatu ni adna alhalq. Adna alhalq kwa maana juu ya koo, lakini tuna maana iko karibu na koo. Sasa hapa tunafasiri juu ya koo kwa maana huku tulisema chini ya koo. Kwa hiyo hapa tunasema tumetoka katikati ya koo, tumesema wasatul lisan, wasatul halq. Sasa tunasema adna kwa juu, tumetoka chini, kati, sasa kwa juu kule ndio hii tunayo adna alhalq. Na tunaposema adna maanake ni karibu na kooni, lakini kutokea nje ya kinywa. Tunapata herufi mbili pia ambazo ni ghain na kha. Zote hizi ni herufi nzito ambazo insha Allah sifa zake tutakuja kuzisema hiyo siku tutakapofika katika na sifatul huruf. Leo tuko na makharij, tunasema wapi inatoka ghain, wapi inatoka kha. Kwa hiyo ghain inatoka adna alhalqi, kooni kwa juu, kwa maana koo letu tuone kwa upande wa hapa ni kooni, eneo hili la koo tumegawa humu. Hapa ndio aqsa, tunaandika kwa hamza. Hapa ndio wasat, tunaandika kwa wau, na hapa ndio adna tena tunaandika kwa hamza. Kwa hiyo hapa tuna adna, tuna aqsa, hapa ndio tuna wasat. Hii koo eneo hili hapa ndio limeabiriwa kuwa ndio wasatu Alhalq, na hapa aqsa alhalq, na hapa ni adna alhalq. Kwa hiyo tunaposema adna alhalq, kwa maana kwa juu, hapa ndio tunapata ile herufi zetu ngapi? Mbili, nazo ni ghain na kha. Ikiwa na fatha tunasema gha, kasra ghi, dhamma ghu, pale pale juu, haigusi koo, iko nje, mimi haigusi ile kile kilimi au kidakatonge, kimiu. Lugha nyingi wanazozitumia Watanzania, ima kimeo, kimiu, kidakatonge au kilimi, kwa mujibu wa matamshi yao na maelewano yao. Hivyo nafikiri mmoja wapo utakuwa umenielewa na kusudia kile kinyama kilichokuwa juu kimekuwa mudla namna hii, ndio hukikaribii kile, bali unakuwa nje. Kwa hiyo tunapata pale gho gho kwa kulegeza, lakini kho ile unaparaza kwa kubana kidogo, kwa kukaza. Kho ikiwa na kasra na fatha, ama kasra khi, ama dhamma khu. Kwa hiyo herufi kho ukiwa unaitamka unaparaza kwa kukaza, kho, khi, khu. Ama ghain unaparaza kwa kulegeza, gho, ghi, ghu. Matamshi haya hasa watoto wetu tuwalakinie mapema matamshi sahihi. Wakikosa pale mwanzoni, mwishoni kule washahifadhi Qur'ani, kwanza kumrekebisha inakuwa wakati mgumu. Ndio maana tunaambiwa katika msemo wa Kiarabu, alilmu fi sighari kan naqshi ala alhajar, lakini alilmu fi alkibar kan naqshi ala albahri. Kumfundisha mtu akiwa mtoto mdogo ni sawa umechora katika jiwe, sahau kufutika. Lakini elimu kuja kusoma ukubwani ni sawa na kuandika kwenye bahari. Ukiandika huko nyuma inafutika, kwa sababu utu uzima tena ulimi tayari umeshaharibika. Kwa hiyo, lakini haya maneno yamezungumzwa sio uhalisia na uhakika kwamba mzee afundishiki. Walizungumza hivi kwa maana kuna asilimia kubwa wanaosoma katika watu wazima wazee hawafanani na watoto wadogo katika kupokea. Wale wadogo watashika vizuri na haraka, lakini wazee watachelewa kushika, kwani anasomeshwa sasa hivi mara anasahau, anasomesha mpaka aje kushika, basi muda umepita kidogo. Kwa hiyo ndio maana yake, lakini sio useme mimi mtu mzima tena ni sawa na mtu kaandika baharini, unasomesha huku huku hakuna. Hapana, hii walichukulia asilimia ngapi za uelewa kati ya mdogo na mkubwa. We mzee soma na utaelewa, kama kina Abubakari As-Siddiq wamesoma watu wazima wana miaka 40 na kuendelea mbele. Kwa hiyo nawe utaelewa bila shida, lakini hatukusudii msemo huu kuuzungumza katika mazingira kama vile ambavyo nimezuia au nimejaribu kutolea maelekezo. Tunachohitaji ni kila mtu asikilize, afuatilie, naye atamke kama vile anavyosikia, ili iende sawa ile qiraa yake kawa sahiha. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu cha Ijue Qur'ani kupitia media yetu ya Kishki TV, hivi ndivyo tutakavyokuwa tunakwenda, na hapo tumepata herufi zetu sita zinazotoka katika tokeo la pili miongoni mwa matokeo yetu mangapi? Matokeo yetu mawili, matokeo yetu 15 yale makuu. Matokeo yetu makuu matano tumepata matokeo mawili. La kwanza aljauf lilikuwa limetuzalia herufi tatu kwenye jauf, lakini hapa katika tokeo letu la pili tumepata herufi sita. Kila tokeo liliweza kututengenezea au kutuzalishia herufi mbili, na tumezisikia. Sasa tukazipime. Tukianza na hamza, ili kuipima kujua inatoka wapi, itie sukuni ili hamza na iweka, alafu hapa nyuma tafuta herufi yoyote, ima hamza tuwasli kama hii, alafu ipatie haraka unayoweza wewe, ima fatha au kasra au dhamma, alafu ipime. Kwa mfano tukiipa dhamma itakuwa u, hii tutaipa u, alafu kuipima hii hapa tutaisikilizia huko ikiwa na sukuni u, u.
Kwa hiyo sehemu ya chini ya koo huwa inainuka. U hapa kwa chini. U, na usiseme u u, a u u. Kwa hiyo mimi nitadhihirisha sauti ili wewe unayesikiliza upate kujua hiyo inatoka wapi, lakini hiyo sauti haitatoka. Nitaanza mara moja afu mara nyingine sitaitoa hiyo sauti, na ndio matamshi sahihi. Kwa mfano u u, kwa mbali unasikia hiyo, hapo ndio inapotoka hamza. Sasa hiyo sauti haitasikika, itakuwa u bas, haitoki sauti. Kwa mfano tunaposoma iqra, nasoma mbele pale kuna nini? Kuna hamza tu, kuna hamza. Na tunaandika namna hii kwa Qur'ani kule iqra, hapa kuna hamza sakna katika suratul Alaq. Tunasomaje? Iqra, hatusomi iqraa. Ukisema hivyo tayari umeharibu, kwa sababu hii hamza inatoka aqsa alhalq na haina qalqala, haigongwi. Kwa lugha hiyo utatakiwa usome iqra na sio iqraa. Kwa hiyo nilitoa maelekezo ya mara kwanza ili uweze kuona sehemu gani inatoka. Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu pendwa cha Ijue Qur'an kupitia media yetu takatifu kabisa Kishki TV, tutakoma hapo kwa leo. Insha Allah tukutane tena katika kipindi chetu pendwa cha Ijue Qur'ani wakati mwingine insha Allah. Wallahu waliyutofiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.